Ah, mwanangu leo nimeamka. Nimeamka sijisikii kufanya chochote. Ah, sielewi.
Unajisikia
Yaani mazoezi nimeshindwa kufanya. Maisha ya msituni kama yananishinda. Ah, sasa. Sema bwana, kuna raha ya misitu mingine kuwa milimani. Misitu mingine inapendeza kuwa milimani. Ah, yani vyote. Yaani leo nimechanganyikiwa.
au milima ya misituni.
Leo nimepagawa sijielewi.
Angalia style ulionyoa. Yaani ingekuwa mjini ningepata ugali na dagaa mchele.
Nakwambia nimemiss maisha mjini, huko vijijini kazi kweli yani. Naona kaa huko msituni.
Sasa sijui itakuwaje.
Maisha magumu, maisha magumu. Mjini hawateseki.
Yaani ningekuwa na uwezo wa kumuita TANESCO hapa, atuvute umeme hata kwenye mti mmoja tu, tunachaji simu zetu, tufunge wifi,
Tunatembea kilomita zaidi ya 10 kufuata umeme.
kuchaji simu ambayo kilomita 10 ukitoa simu imejaa chaji, ukirudi na simu 22. Ngoma isambe.
Ngoma isambe.
Ukisema urudi mpaka ukachaji imezima kaka.
Maisha ni magumu sana.
Lakini ndo tunaishi hivyo hivyo kama wao.
Maisha ni magumu.
Vipi lakini shokali?
Unyama.
Unaona sasa hii sehemu yote hii, ili pori lote hili ndio ingekuwa mboga za majani hizi, labda mchicha upikiwe unakula na ugali kiasi gani?
Hapo atakuwa ugali kilo 200.
Huo ugali serikali inatengeneza kamati ya kupika huo ugali.
Serikali
Waziri atakuwa shishi. Waziri wa kukoroga maji, kukoroga maji yawe ya moto yachemke uji.
wazee atakuwa shishi food. Dadangu Shilole inabidi mlete huku msituni. Yeah.
Alafu Wesha Bwete anakuwa naibu waziri wa kuhakikisha unga unaendana sana na kipimo.
Yaani majani yote ndio mboga za majani za kulia ugali.
Labda figiri, mchicha.
Figiri na mboga ilivyokuwa mbaya hiyo.
Yaani haupiki, yani ile ule ugali si uko umeiva. Unakata ugali, unachuma figiri yako ile. Una
Wewe mboga gani ya majani unaipenda?
mboga majani. Majani ya mboga, majani ya mboga, mboga za majani.
Ili tupande huku msituni. Vyote vyote, majani ya mboga, mboga za majani.
Mimi napenda mchicha.
Mchicha.
Mchicha, unajua mchicha una vitu vingi.
Utamu wa mchicha ni nini?
Sikiza. Uchumiwe. Yaani utamu wa mchicha uchumiwe, utengenezewe vizuri. Kwa hiyo mchicha una jinsi, una mambo mengi.
Kuna siku nilikulaga mchicha na mchanga, nilichukia kuanzia siku hiyo, alafu nikala na ugali.
Sasa huyo mchumaji mchicha amechumia wapi mchicha wenye mchanga?
Utafuni. Ule mchicha si ni wa baharini.
Kenge wa bluu. Shezi kabisa.
Hey, ule mchicha. Ule mchicha utakuwa wa baharini.
Nani amepata? Nani kapata mchicha baharini?
Kila tonge nalopiga la ugali lina mchanga.
Lina mchanga. Au usikute ni dagaa mchicha.
Mpaka nililala usingizi nikaota nakula ule ugali.
Usikute ni dagaa mchicha. Mchicha wa Mwanza na wenyewe una dagaa ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukaile una madini ya michanga michanga.
Hey! Huko juu sasa utakutana na simba.
Juzi kuna kitu nilipigilia hapa.
Ulipigilia nini?
Kifaa changu.
Kifaa chako? Ah. Umemsikia mdogo wako Ibra ameenda Kenya?
Nimemsikia.
Ameenda Kenya bwana baada ya kutoka Konde Gang.
Nimemsikia hivi unahisi
Ile habari nimeiona asubuhi nilivyoamka tu nilikuwa kwa yule mti kule, nilikuwa nimekaa juu pale.
unaweza kunihabarisha vizuri kwa sababu nimesikia juu juu leo sijawasha data.
Kaenda yeye kaenda. Simekuona uko basi ulienda wapi? Ulienda kuenda wapi?
Sijaenda kwenda. Na demo mmoja nimempata chini pale Muhehe.
Umepata mwewe.
Babake Muhehe, mamake Mnanilili.
Mini.
Mnyasa.
Mnyasa.
Ananiambia muli bwanji, naambia tili bwino kaino. Kwa kila siku asubuhi naenda pale kupata maziwa. Hiyo nimekupa tu, so tufatane sasa.
Ndio nakwambia sasa nikupashe ndugu yangu.
Changamka, ehe, ikawaje?
Ibra yuko Kenya. Mapokezi aliyopata Ibra Kenya, watu wameanza kuongea kwamba huenda angekuwa bado yupo Konde Gang asingepata mapokezi yale.
Sijakuelewa.
Walinzi kibao.
Ulinzi wa kutosha, magari mengi, waandishi wa habari kibao wamejazana.
Kenya kaenda kufanya nini? Kaenda kufanya show?
Kama miaka yetu ile wakati tunaanza masuala ya uandishi miaka 10 iliyopita.
Arrival inakuwa arrival kweli.
Makamera yote ninapokuambia.
Hauna hata cha kuuliza, leo unarekodi tu.
Ndio hicho alichokutana nacho Chinga leo.
Kwani Chinga, ngoja kwanza. Chinga ameenda Kenya kufanya nini?
Nahisi ana show kule sasa hivi, si unajua nao wana eka eka. Kenya si unajua waishiwe eka eka.
Sema Chinga naona kama anapita kwa Harmonize. Hivi Harmonize alipomaliza, alipotoka WCB akwenda Kenya pia naye?
Aliendaga Marekani, alipotokea Marekani ndo akaanza tour Kenya, wapi Uganda.
Kwa sababu nakumbuka baada ya kutoka Harmonize alitoa ngoma fulani ilikuwa inaitwa Uno.
No.
Uno, ehe, ile Uno alizindulia huku, lakini nadhani kama Kenya pia aliipeleka.
Alipiga tour.
Alipiga tu eh.
Uno tour ilikuwa yeye, akapiga tour Kenya wapi, karudi Bongo kapiga piga. Alafu baadaye ndo akachimba.
Kwa hiyo huenda pia na Ibra anapita alipopita kaka.
Ibra anapita mle mle kwa sababu sasa si ndio ilivyo, yani baba alivyokuwa kuna vitu utaviiba vichache utaenda navyo wewe kwenye kukua, vingine unaacha.
Vingine unaacha. Vya kurisi vile vinaitwa.
Ndio anachokifanya Chinga.
Sema sikutegemea mimi Chinga kama ni muda wake kutoka Konde Gang.
Acha tu mwanangu, acha tu Blind. Kwa sababu Chinga wakati unajua hizi kelele zake kwanza zilikuwa za muda. Sisi tuko msituni lakini mwanangu tunapitwa na vitu vingi, kwa hiyo tusipokuwa na mtandao ndio ukakuta Chinga ashasainiwa Sony huko.
Zilikuwa za muda ziliwahi kusikika. Sony? Sony Music?
Haya, tujipe miezi miwili hapa msituni alafu niambie. Kirudi mjini. Chinga yuko Sony.
Labda Sony Ericsson. Ona, ona.
Sony yule wa Spurs.
Ona. Hivi Konde kwa hiyo Konde Gang imebakia na nani?
Konde Gang kabaki mwenyewe.
Oya gang gang gang.
Konde Gang kabaki Harmonize peke yake.
Kama tuko gang gang.
Chinga ameenda kuanzisha nanili yake inaitwa Oya We Gang.
Unasema ila sio record label.
Sio record label. Oya We Gang.
Hivi gang, what is the gang?
Gang is a crew of people. Yaani ni kundi cha watu ambao wanashirikiana kufanya jambo moja. Zamani gang ilikuwa inatumiwa na wale watu wanaofanya matukio ya hatari.
A gangster.
Magangster.
Sio, naona hata gang imeishia kwenye gang, ile star hamna.
Siku hizi gang. Siku hizi gang sasa imechukuliwa ni kundi cha watu mnakutana, mnakuwa pamoja, you can do something which is a development thing, you know.
Nadhani kuna namna inabidi bado tupeane elimu. Kwa sababu nimekuuliza kwa nini kuhusiana na swala la gang. Hivi unakumbuka Harmonize naye wakati anatengeneza Konde Gang, yani kabla ya kuanza movement za kutoka WCB, kwa kuna tour zile za Wasafi zile, alikuwa na Konde Gang yake kipindi hicho ina watu kweli kweli, si umeelewa? Una kumbukumbu hiyo?
Nakumbuka.
Kuna kipindi ya kusafiri na huyu nani?
Alikuwa na timu kubwa wakati anaanzisha Konde Gang.
Kuna kipindi hakusafiri na nani? Hakusafiri na wenzake na wasanii wengine. Alikuja nyuma na geng yake na makosta kibao, unakumbuka?
Akasafiri na gang yake.
Ile
Si ndio shida ilianzaga hapo kama nakumbuka ilikuwa Mtwara.
gang, yani ile gang ile tukitoka, kwa sababu kipindi kile alikuwa bado hana wasanii. Kina Dodo, kina Luda, kina nani. Ile gang ile ya kipindi kile Harmonize hana wale watu mpaka sasa hivi, si ndio manake?
Anao wachache kama Luda alimtumia juzi kati hapa wakati ameachana amezingwana na DJ7, alimtumia Luda, alikuwa DJ wake anampigia pigia.
Luda namuona samaki sana.
Luda samaki samaki ni kama amejipata pale fulani.
Kalito kama amemng'ang'ania
Nidhamu, hizi kazi ni nidhamu tu.
Luda, mdogo wangu sana yule. By the way.
Basi bwana ndio hivyo. Kubanda ya dakika ngapi tumepata?